Aisemi tena, sema Nyandu inakuamini sana, unajua kuchiana. Ila promo anagana wana kwa wana, yo endelea kushusha dhana hii vita tashinda. Na mtazamaji wa Boxing Safari, nipo 26 Store Live Kinondoni huku. Nimekuja kupiga 26. Kama wewe upo mtaani unajiita 26, basi nipo kwenye chimbuko la 26 kwa hapa Tanzania. Ingia ndani hapa tuweze kushuhudia. Naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Njoo hadi ndani 26 Store inakuwaje? Kama kawaida. Fresh kabisa. Mwamba vipi?
Fresh, niambie mwana.
Bwana, mimi nimekuja mtaani kwako hapa ama mgundini kwako. Kwa watu wa Masumbu sisi tunaita mgundini. Tumekuja bwana kupiga story mbili tatu. Kwanza vipi mdogo wako Side Bwanga anaendeleaje?
Alhamdulillah, yuko sawa kabisa.
Fresh kabisa.
All good.
Mmempokea kabisa? Yuko kwenye familia.
Yeah. 100%.
Bwana, kwenye mitandao ya kijamii kuna posta zinasambaa kuhusiana na pambano la Dar Boxing Derby. Kuna mapambano kadhaa, kuna huyo Side, kuna pambano la familia ya mwenzenu bwana Juma Choki. Bwana au sio?
King of the ring. Yeah.
Mwenye ufalme wake kwenye ring.
Yeah.
Bwana Juma Choki naye ana kibarua dhidi ya Nasibu Ramadhani. Hiki mmekisikia? Kwanza kishafika mtaani.
Sisi kwa sababu dojo daily, so hivyo ndo vitu tunavyopendaga kusikia. Kwa hiyo we ready.
Kashafikisha hapo.
Fresh kabisa.
Na nyinyi mmekipokeaje?
100%.
Lakini Juma anaenda kucheza, yeye ni mfalme, lakini anaenda kucheza na Man Paki wa Bongo anamuita wenyewe. Hii kibarua mnaweza kusema kwamba mtatoboa?
Kiukweli sisi watu wa kuzungumza sana. Nadhani hata mimi hii inaweza ikawa interview yangu ya pili au ya tatu kuongelea hivi vitu, kwa sababu sisi tupo sana kiaction kuliko kimaneno. Kwa hiyo nadhani mashabiki wajitokeze kwa wingi sana, mashabiki wa Juma Choki, mashabiki wa 26 Life pamoja na mashabiki wa Said Bwanga, we taken over.
Kwa 26 mnapandisha vijana wawili ambao wanaenda kuiwakilisha vyema 26 yenu live kwenye pambano hilo la Dar Boxing Derby. Pambano ni kubwa hili. Mmejipangaje basi ukiacha mambo ya hao mabondia wawili, nyinyi kama sasa wanafamilia ambao mna wa organize wale vijana, kwa upande wenu mmejipangaje?
Nadhani ushindi lazima. Yeah, ushindi lazima. Kwa hiyo mashabiki wajue kwamba wanakuja kushangilia ushindi.
Kwa mambo ya burudani, ukiacha mambo ya boxing pale, kwa burudani nyinyi kama upande wa nje mmejipangaje katika kuhakikisha mnawasindikiza vyema vijana wenu?
Sasa kwa sababu hii ni business, so nadhani haijawa official kwenye upande huo unaozungumzia. Kwa hiyo nadhani mashabiki wategemee kutakuwa kuna vitu vizuri.
Au sio?
Yeah, man.
Mashabiki wategemee kutakuwa na vitu vizuri. Vipi kwa upande wako wewe? Tunafahamu sasa hivi wasanii wengi wanajifanya wanaingia nao kwenye boxing. Wewe vipi?
Kuingia kupigana?
Yeah.
Na.
Unaogopa?
No, sio mambo yangu. Unajua huu mchezo usichukulie tu kwamba yani kwa sababu umemwona mtu kapigana kamaliza round kwa shuka. Kila mtu ana vitu vyake kwenye dunia. So mimi na rap, nafanya music ndo kitu changu. So ngumi mimi na support. Yeah, man.
Lakini 26 inaonekana ni namba ambayo inabeba vijana ambao ni wajasiri. Ulivyosema kwamba wewe unahofia kuingia kwenye boxing, huoni kama ile inaleta namna gani hivi?
Sijasema nahofia kwa sababu tumekwambia sisi dojo daily. Yani hicho kama chakula nyumbani kwetu. So nimeongelea mimi kwenda kupanda kama bondia official, sio shughuli yangu. Lakini ukija mimi nakupokea kwa sababu utakavyokuja.
Au ukija bila gadi utagawa kwa idadi.
Unameza meno.
Bwana, tunataka tupate mawili matatu ama comment yako, ambako kuna swali hili ama kuna tukio moja lilitokea bwana, msanii mmoja hivi, msanii mwenzenu aliingia kwenye dojo la bondia fulani hivi akiwa anafanya mazoezi naye akaenda kufanya interrupt na hapa na pale. Wewe pale ile unaizungumziaje kisanii kwamba?
Kiukweli mimi sio mtu wa kuzungumza sana, so naomba tuiache tu.
Sio, no comment.
Yeah, man.
Basi turudi sasa kwenye jambo ambalo limetuleta. Tunaelekea Dar Boxing Derby, pambano kubwa, pambano ambalo linaanzishwa ama linapromotiwa na promotion kubwa hapa Tanzania, Peak Time, na wakishirikiana na wasaidizi wao chini ya Meja Selemani Semunyu. Kipi ambacho unawaambia Watanzania? Bila shaka ushawahi kushuhudia kazi ambazo zinafanywa na Meja Semunyu. Unawaambia nini sasa Watanzania?
Kwanza mimi naamini tupo kwenye mikono salama kwa sababu brother, ukiachana Ukiachana na kusimamia hizi project, yeye ni mpenzi wa hiki kitu ambacho tunakifanya. Unajua kuna tofauti ya mwekezaji ambaye ni shabiki na mwekezaji ambaye anawekeza ili mradi apate maslahi.
Pate.
You understand? So Meja ni uncle ambaye mimi namu appreciate sana kwa sababu yeye ni shabiki wa hiki anachokifanya. So siwezi kuongelea maslahi yake, lakini mimi naongelea ni mtu ambaye anajitoa kusaidia vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah man.
Kwa tutegemee kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Kama tulishawahi kushuhudia vikubwa, basi tutegemee vikubwa zaidi.
Of course, of course, sina shaka naye.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni Nyandu Tozy kutokea hapa 26 Life Kinondoni hapa. Nilipiga ama nimekuja kuzungumza naye kuhusiana na pambano la Dar Boxing Derby, pambano ambalo wanapandisha vijana hawa wawili kutokea hapa 26, kijana mmoja ambaye ni Saidi Bwanga ambaye atacheza dhidi ya Saidi Mkola, na kijana mwingine bali ni Juma Choki, King of the Ring, ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Nasibu Ramadhani Man Park wa Bongo. Na yeye karata zake zote amezipeleka kwa vijana wake wa 26 Life, nikimaanisha Juma Choki pamoja na Saidi Bwanga, na amesema kuwa wategemee kuona kitu kikubwa, na vile vile ametoa shout out kwa Meja Selemani Semunyu kuwa anafanya mapambano mazuri makubwa, na safari hii kama mlishawahi kushuhudia mapambano makubwa, basi safari hii mtaenda kuona kikubwa zaidi. Naitwa Amari Kombo, nilikuwa hapa Kinondoni 26 Life, nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga. Tukutane Dar Boxing Derby.